Na shida gani?
Nilikuwa na miguu tu. Miguu ilikuwa inanisumbua.
Miguu. Ehe, kipindi kile ulisema kiuno sijui nini.
Saizi nafuu kidogo. Amenitendea.
Kwa miguu inafanyaje?
Ilikuwa inauma magoti.
Naam, magoti.
Magoti ilikuwa inasumbua. Eh,
Okay, yanafanyaje magoti?
yameanza tu yenyewe.
Yameanza tu yenyewe.
Eh,
Okay, sasa hivi unajisikiaje?
Saizi nafuu.
Nafuu.
Mungu amenitendea.
Tunataka utembee useme nimepona. Siku ile ulikuwa unakimbia hapo.
Eh,
Tunataka upone. Wakikuona leo watasema mama, si ndio yule alishuhudia siku ile.
Eh.
Tunataka utuambie kama bado tuweke mikono. Wachungaji Mbwambona na Damson, tusogee tubandike mikono kwa mama. Tunataka shida ya miguu ishe kabisa, asibaki na miguu. Wekeni mikono tumalize, Yesu amalize shida ya miguu hiyo. Mighty name of Jesus. Kila eneo ambalo shida imetokea kwenye miguu, roho wa uzima pita kwenye miguu hiyo, gusa maisha huyu mama. Maumivu ya miguu mnaposikia sasa hivi sauti, mighty name of Jesus, out, free, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mwili mzima, Roho Mtakatifu pita mwili mzima, mifupa, mishipa, uzima unakushukia sasa hivi kwa jina la Yesu. Free, mighty name of Jesus. Pokea afya sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, mighty name of Jesus. Uzima kwa jina la Yesu. Mama, unaweza ukatembea, tusituambie. Tembea alafu tuambie. Tembea alafu tuambie. Ehe, unajisikiaje mama? Mpe maiki pale. Unajisikiaje?
Saizi nafuu saizi nimeshapona.
Ah, yaani tunataka tuone miguu bado ina maumivu, imeacha.
Ah, imeachia.
Imeachia.
Eh.
Unaweza kutembea kabisa?
Eh. Eh.
Tembea hatua 5 kwenda vile. Mama, ulikuwa na shida gani?
Mie na shida ya kifua.
Una shida ya miguu?
Wa kifua tu, amenipa jini la kifua, nilikuwa silali wala sishindi. Yaani mie kutwa kukohoa tu.
Okay.
Nimeyega tu, nimepoteza mbuzi hata 5, kuku 5. Yaya nani ya mahela ndio ususeme kwenye waganga. Nimeshindwa. Tena nimesema ngoja hata niende na huku jamani.
Baada ya maombi sasa hivi unajisikiaje?
Baada niliyokuja juzi mliokuja kwetu mkaniombea nikalala na tena juzi Jumaa alikuwa Ijumaa ndio nikaja huku mkanipata. Nimelala vizuri, kama tu vizuri, sikukohoa wala
Jamani, makofi mengi kwa Yesu. Juzi ameombewa na sasa hivi ndio huyu anasema amelala vizuri wala kukohoa hamna tena. Kofi mengi kwa Yesu kama huna wivu. Unawaambiaje wanaoteseka ambao hawataki kuokoka?
Nimeambia tu mie nimeenda kwa vile mie jamani nimechoka, ugonjwa huu utakuja kuniwachia lini? Wakasema haya tu nenda ukajaribu na huko.
Wanasema ukazanage huku. Okay. Na we upo tayari kukazana, si ndio?
Hiyo nimekazana. Nimetoka nyumbani nimekuja kwa mguu wangu tu kutoka nani.
Jamani, kwa Yesu bibi anasema anakuja kwa miguu wala hahitaji gari mlete. Jamani, makofi mengi kwa Yesu. Twende tukaombe uponyaji kamili, mama akapumzike. Baba, katika jina la Yesu tunamleta bibi mikononi mwako. Tunatangaza uzima, afya ya kutosha katika mwili wake. Kila eneo lililopata shida, achia uzima wa kutosha kuanzia utosi hadi mwili unyayo, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Ehe, dada wewe ulikuwa na shida gani? Bado hajaombewa. Ana shida na mtoto. Mama sogea. Tufanye haraka tukamalizie kutoa sadaka tusiwacheleweshe watu.
Mama ulikuwa na shida gani? Geukia kule alafu chukua mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Mimi ninasumbuliwa sana na kifua. Pumzi zinanijaa. Tumbo linavimba lote mpaka miguu.
Okay. Mpaka miguu ndio.
Nilikuwa naomba maombi.
Okay. Ulishaokoka bado? Ulishaokoka. Utafuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu, kila uhalali adui aliupata ndani yangu na kunionea akanisababishia magonjwa.
Kila uhalali adui ndani yangu na kunionea akanisababishia Magonjwa.
Leo hii Yesu wa Nazareth, kupitia damu yako ukaondoe uhalali wa shetani kuninyanyasa na kunitesa kupitia magonjwa.
Leo hii Yesu wa Nazareth, kupitia damu yako ukaondoe uhalali wa shetani kuninyanyasa na kunitesa Kupitia magonjwa.
Na Yesu ulichukua magonjwa yote, na kwa kupigwa kwako mimi ni mzima.
Na Yesu ulichukua magonjwa yote kwa kupigwa kwako Mimi ni mzima.
Kuanzia leo ninakiri uponyaji na uzima kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakiri uponyaji na uzima Jina la Yesu.
Napokea afya na uzima mwili mzima kuanzia utosi hadi unyayo kwa jina la Yesu nimepona.
Napokea afya na uzima mwili mzima kuanzia utosi hadi unyayo jina la Yesu Nimepona.
Amen.
Amen.
Wachungaji tuweke mikono sasa. Mande boshere mana morika pesa ya namoria ripa paraboshetepe. Mighty name of Jesus. Pepo kuzimu, pepo magonjwa kuzimu, toweka chia magonjwa, roho za mashetani. Mighty name of Jesus. Out. Pasuka kuzimu, pasuka magonjwa, pasuka. Mighty name of Jesus. Somoka. Out. Out. Somoka. Pepo majini, pepo masha, pepo makata, pepo kuzimu, toweka, toweka. Pepo kuzimu, toweka. Out. Out. Kuzimu, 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 pasuka. Pepo magonjwa mlitumwa ili kuangamiza maisha ya mama huyu. 1, 2, 3, free. Out. Toweka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mmesababisha kuziba pumzi na tumbo kuvimba leo. Toweka, ondoka haraka. Pepo toweka. Mmesababisha miguu yake kuvimba leo. Toweka. Out. 1, toweka. 2, toweka. 3, toweka. 4, 5, 6, 7, mwisho. Free. Out. Mmemtesa kwa muda mrefu. Mmemtesa kwa muda mrefu. Mmemtesa kwa muda mrefu. Free. Mighty name of Jesus. Free. Chochote kilikaa mahali hakina nafasi, kimeondoka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndiyo, sema Yesu. Naomba maiki. Sema Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mchana huu.
Yesu, nakushukuru Kwa ajili ya mchana huu.
Nimepokea uzima kwa imani.
Nimepokea uzima Kwa imani.
Yesu wa Nazareth, ingia ndani yangu, fanya makao ndani yangu.
Yesu wa Nazareth, ingia ndani yangu, Fanya makao ndani yangu.
Kuanzia leo simpi tena nafasi shetani.
Kuanzia leo simpi tena nafasi shetani.
Kuanzia leo nitakutumikia, nitakuabudu, nitafanya ibada zote.
Kuanzia leo nitakutumikia, nitakuabudu, Nitafanya ibada zote.
Jumatano nitakuja, Ijumaa nitakuja, Jumapili nitakuja, nyakati na majira yote nitakutumikia Yesu.
Jumatano nitakuja, Ijumaa nitakuja, Jumapili nitakuja, nyakati na majira Nitakutumikia Yesu.
Ee Yesu, nishike kuanzia sasa, pigana na maadui zangu walionitafuta.
Ee Yesu, nishike kuanzia sasa. Pigana na maadui zangu walionitafuta.
Kuanzia leo ninakiri wokovu na maisha yangu kugeuzwa katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakiri wokovu maisha yangu Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi. Karibu mama. Jesus. Peni mic. Mama, ulikuwa na shida gani?
Shida yangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shida yangu ni goti. Na goti toka linianze hili lina mwaka na miezi mitatu.
Mwaka na miezi mitatu.
Nimeenda mwanangu akanichukua Dar es Salaam kwenda kunipima vizuri zaidi. Akanipima x-ray nikakutwa kumejaa usaha humu kwenye goti.
Ndio.
Wakanichoma shindano humu kwenye magoti na mpaka sasa hivi niko kwenye dozi. Lakini sioni nafuu. Silali, sinyoshi miguu, kikaa sana shida.
Umeokoka.
Nikitembea tu guu linajaa hapa sehemu hizi kama utafikiri nimefungiwa jiwe. Kuna msumari namulika, kuna vitu vinatembea humu mpaka vinapiga huku chini.
Leo imeisha. Umeokoka mama?
Mimi nimeokoka.
Unaabudu wapi?
Mimi ni mshirika wa Roman Katoliki.
Sasa naomba useme maneno haya machache. Sema Yesu, kuanzia sasa ninakukaribisha ndani yangu, uingie ndani yangu, uwe Bwana, uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, kuanzia sasa nakukaribisha ndani yangu, uingie ndani yangu, uwe Bwana, uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Nisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua.
Nisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua.
Kuanzia leo ninakataa kazi za shetani.
Kuanzia leo ninakataa kazi za shetani.
Ninakukaribisha Yesu, uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakukaribisha Yesu, uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba Yesu uniponye na hii shida ya muda mrefu.
Naomba Yesu uniponye na hii shida ya muda mrefu.
Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike.
Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike.
Ninakuahidi ukiniponya Yesu nitakutumikia.
Ninakuahidi ukiniponya Nitakutumikia.
Jumatano nitakuja hapa, Ijumaa nitakuja hapa, Jumapili nitakuja hapa, nitakutumikia siku zangu zote za maisha yangu.
Jumatano nitakuja. Ijumaa nitakuja. Jumapili nitakuja hapa. Nakutumikia siku zote za maisha yangu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, fanya makao ndani yangu, fanya makao ndani yangu kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ingia na ukae ndani fanya makao Kwa jina la Yesu.
Ninapokea uzima na afya kwa imani katika jina la Yesu.
Napokea uzima kwa imani na heshima ya Mungu.
Amen.
Amen.
Naomba wachungaji tukaombe. Fumba macho yako. Pena yano, pena ramota, pena maraboshe, pena rababosha, pena rababoshe, pena rabasheke, perabasheketa. Mighty name of Jesus. Pepo kuzimu uliyetumwa kwa mama huyu ili uangamize maisha yake. Out! Toweka! Pepo kuzimu lipuka, toweka sasa hivi kwenye mguu. Mtu mmoja nisaidie kushika kwenye goti. Mighty name of Jesus. Chomoka. Kuzimu, pasuka. Out! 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu za mashetani toweka. Mwinueni. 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 Free. Mighty name of Jesus. Kila nguvu iliyoshikilia na ikakuonea. Free. Mighty name of Jesus. Free. Popote ulishikiliwa, unaachiwa kuanzia sasa. Yesu anakufungua. Kamba na minyororo inakuachia sasa hivi. Kila eneo, kila eneo, pepo kuzimu, chia maisha huyu mama. Mlitumwa ili mje mchukue uhai wake. Tumetumwa ili mama huyu aishi. Kuanzia leo, kuanzia leo, maumivu chochote kwenye mwili huu ninakifuta. Free. Mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, pokea afya na uzima. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu mama. Funika maisha yake na maisha yake yashikiliwe na wewe.
Chochote alitupiwa, Yesu umekiondoa, umemfungua, amekuwa huru katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naona Roho Mtakatifu anashuka na kushughulikia sasa hivi. Ndiyo, naona anashuka na kushughulikia, anamaliza kesi zako, anazishughulikia, anazimaliza. Free, mighty name of Jesus. Naomba mpe mic, mpe mic. Mama, hebu niambie, tembea hatua mbili alafu tuambie nini kinaendelea. Mpe mic, mpe mic, mpe mic tusikie.
Asante Yesu.
Nini kimetokea?
Asante Yesu.
Unajisikiaje?
Misumari. Naona misumari haipo. Asante Yesu, nakushukuru Baba yangu. Nakutegemea wewe maisha yangu yote. Asante Yesu. Asante Yesu Mwokozi wangu. Nakushukuru Baba.
Unajisikiaje mama?
Najisikia vizuri kuanzia sasa hivi.
Upo vizuri kabisa.
Nisikia vizuri.
Ulikuwa huwezi kunyanyua miguu hivyo?
Kwa siwezi kabisa.
Ulikuja na nani? Ulikuja na huyu mama. Mama, rafiki yako kweli alikuwa hawezi miguu?
Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anatembea kidogo kidogo tu.
Alikuwa hawezi?
Alikuwa akitembea tu mpaka kwanza apumzike.
Anafanya hivi.
Alikuwa tu anachechemea.
Okay, nani huyu amefanya sasa?
Kitembea sana kidogo pumzi inajaa hapa nakaa.
Sasa hivi
Mwili una nani, pumzi inakimbia naenda.
Hebu ruka ruka kidogo. Ruka ruka kidogo. Hebu ruka ruka kidogo. Jamani, makofi kwa Yesu. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Ndiyo. Huyo ni Yesu. Mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hamuhitaji kuteseka na kusumbuka. Yesu mtenda miujiza yupo, anafungua watu. Wewe tu unachelewa. Njoo uombewe na Yesu atakufungua. Mama, rudi kapumzike. Naomba mama asogee hapa kabla tujamalizana na dada. Mama, ulikuwa na shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nafikiria miguu hapa nilikuwa ninajaa. Lakini hapa nilipoombewa tunaona kama imepungua kidogo.
Ulikuwa umeombewa imepungua kidogo.
Imepungua.
Ilikuwa inafanyaje?
Inajaaga tu.
Inajaa. Halafu ikijaa inafanyaje?
Inajaa hapo miguu inakuwa mizito kukanyaga.
Inakuwa mizito. Umeshaokoka?
Nimeokoka.
Unaabudu wapi? Unaabudu wapi? Unasali wapi?
Nani?
Naam?
Roma.
Romani. Sasa leo nataka tukuombee uokoke kabisa mazima na utaendelea kuabudu hapa. Uko tayari?
Niko tayari.
Upo tayari? Sema maneno haya. Yesu, ninakuja mbele zako.
Yesu, Nakuja mbele.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi.
Leo nimeamua kukukaribisha Yesu.
Leo nimeamua kukaribisha Yesu.
Uingie ndani yangu.
Uingie ndani yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo ninatubu na kukataa kazi za shetani.
Kuanzia leo natubu na kutangaza kazi za shetani.
Yesu, leo unisaidie nianze maisha mapya ya kukuabudu wewe.
Yesu, leo unisaidie nianze maisha mapya kuabudu wewe.
Ninakuahidi Yesu, ukiniponya nitakutumikia, nitakuabudu hapa.
Nakuahidi Yesu, ukiniponya nitakutumikia, nitakuabudu hapa.
Jumatano nitakuja, Ijumaa nitakuja, Jumapili nitakuja, nitaleta na watu wengine waje kukutumikia wewe katika jina la Yesu.
Jumatano nitakuja, Ijumaa nitakuja, Jumapili nitakuja, nitaleta na watu wengine kukutumikia
Kwa njia ya imani ninapokea uzima, ninapokea afya katika jina la Yesu.
Kwa njia ya napokea uzima, napokea afya katika jina la
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu.
Yesu.
Naomba tukaombe wachungaji. Pena maya, pena ramota, peraboshetea, kila aliyetupa uvimbe wa miguu ukarudi kwake. Maadui waliokurushia uvimbe ukarudi kwao, ukarudi kwao. Yesu anauondoa kwako. Yesu anauondoa, unarudi kwao, unarudi kwao. Ndio peya ya pasha pena rabosh pesha ya namaya perabosh.
Kwa jina la Yesu. Magonjwa pasuka, kuzimu pasuka, udhaifu pasuka, chochote kinayeyuka. Naona Roho Mtakatifu anashusha huo uvimbe. Roho Mtakatifu anashusha, unashuka kutoka kwenye mapaja, unashuka mpaka kwenye wayo, unaishia. Mighty name of Jesus. Free uvimbe, free kwa jina la Yesu another ali hai. Free vimbe zote, yeyuka. Vimbe, vimbe, yeyuka. Moja kwa jina la Yesu. Vimbe yeyuka. Mbili kwa jina la Yesu. Vimbe yeyuka. Tatu, nne, tano, sita, saba na mwisho. Free. Mighty name of Jesus. Yesu amekufungua. Uwe huru kuanzia sasa. Baba, katika jina la Yesu tunamleta mama huyu mikononi mwako. Uzima na afya uliompa ikadumu na kuendelea. Asiendelee na mateso haya tena. Kuanzia leo, kuanzia leo, uzima, afya, uponyaji wa kutosha katika mwili wake. Mighty name of Jesus. Free. Ehe, mpe mic. Mama, hebu tembea kidogo. Tembea kidogo, ulikuwa unasema naona uzito. Ehe, tembea kidogo. Tembea kidogo. Tembea nenda mbele. Tembea nenda mbele. Unajisikiaje?
Inakuwa mwepesi kidogo.
Naam?
Inakuwa mwepesi.
Inakuwa nyepesi miguu. Kuanzia sasa. Jumatano tukuone kwenye ibada, Ijumaa tukuone kwenye ibada. Sawa eh? Mungu akubariki, nenda na amani. Dada sogea. Mahambibi. Mpe bibi. Bibi, ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa na shida ya jini makata. Yaani liko mgongoni, linatembea mpaka tumboni.
Ehe.
Linaleta ajali, ajali. Linaleta misiba. Nachukua misiba, nachukua ajali. Linaleta kila mambo mabaya. Linaleta
Kwa ufupi sasa hivi unajisikiaje?
Linaleta mitego, linaleta mapigo. Naanguka kweli, napigwa kila mara.
Ehe, sasa hivi unajisikiaje baada ya maombi?
Moyo unazimia. Lina miguu inavimba.
Samahani mama, sasa hivi unajisikiaje baada ya maombi?
Maombi nimeyapokea, nimefunguliwa.
Umefunguliwa. Saa hizi uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Upo vizuri. Sasa Jumatano, Ijumaa usiache ibada na Jumapili hapa. Sawa eh? Haya, sogea hapa. Mighty name of Jesus. Pena ya toya. Peya nayo. Pesa yana. Pesa yana moya. Out. Sia. Wewe pepo kuzimu. Chomoka. Sia maisha yake. Out. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, mwisho. Free. Out. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Out. Chomoka. Naomba muende naye kwenye chumba cha maombi kule. Tumalizie wengine tuokoe muda. Pelekeni chumba cha maombi kule. Mama, dada, sogea hapo, sogea hapo. Una shida gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Neema James.
Ndio.
Natokea Mbwanga.
Mbwanga.
Mbwanga. Ninampenda Yesu na nimeokoka pia.
Shida yangu kubwa mimi kwenye familia yetu tunasumbuliwa na mizimu.
Mizimu.
Tumetoka kwenye familia za kiganga. Kwa hiyo muda mingi tunakuwa maisha yani hayaendi, watoto hawasomi. Kwa hiyo tu shida kubwa ninahitaji maombi. Sina kingine zaidi hapo, ninaamini.
Watoto wako wako wapi? Hawa wote hawa. Huyu yuko darasa la ngapi?
Huyu yupo darasa la 7.
La 7. Na huyo?
Huyu ni msichana wangu ambaye naishi naye.
Na huyu?
Huyu ni mtoto wangu wa pili.
Wa pili. Na huyu ambaye kamanda?
Huyu ni mtoto wangu wa tatu.
Wa tatu. Babao yuko wapi?
Babao alishanitelekeza toka nikiwa na mimba ya huyu. Yupo hapa hapa Dodoma lakini hana msaada wote.
Okay, tukimaliza ibada utaniona. Haya, kwa hiyo nataka tuombee watoto, tukuombee wewe.
Wote kwa ujumla.
Wote kwa ujumla. Tunaanza na huyo mume aliyekutelekeza arudi akutafute. Sogea hapa.
Amina.
Mighty name of Jesus. Roho ya kukataliwa inakuachia sasa hivi. Ripa shata pena rabosh. Roho ya kukataliwa toweka kwa huyu dada. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kutelekezwa, toweka, chia, chia sasa hivi. Roho ya kukataliwa toweka ndani ya huyu dada, out. Roho ya kukataliwa, mapepo ya ukoo, kuzimu, pasuka, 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 pasuka. Mighty name of Jesus. Zinakuachia sasa hivi. Huyu aliyeiba mume wako anarejesha, anaachiliwa, anarudi kwako sasa hivi, sasa hivi. Mighty name of Jesus. Yes. Umalizaye kesi, maliza kesi hii sasa hivi. Yule mume kokote aliko tunamrejesha. Na huyu dada, hizo roho za mizimu, mapepo, toweka, toweka, laka, pepo za ukoo, chomoka, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Pepo kuzimu, out, out, chomoka. Popote walikukataa, walikufunga, Yesu anakufungua sasa hivi. Yesu anakufungua sasa hivi. Mighty name of Jesus. Moja kwa jina la Yesu. 2, 3, 4, 5, 6, 7 na mwisho. Free. Mighty name of Jesus. Sema Yesu, naomba mic. Sema Yesu, niko kwako tena.
Yesu, Nipo kwako tena.
Nakusihi, fanya mageuzi.
Nakusihi. Fanya mageuzi.
Yule mwanaume kule aliko akageuzwe moyo sasa hivi.
Yule mwanaume kule Akageuzwe moyo.
Akanitafute Ninapotoka tu hapa kwenye madhabahu ya JEHOVA YIRE, mlimani kwa Bwana inapatikana leo hii, leo hii, kama neno lako unavyosema inapatikana, mume wangu akapatikane sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu nampokea mume wangu kwa njia ya imani katika jina la Yesu, Amen.
Akanitafute. Ninapotoka tu kwenye madhabahu ya JEHOVA YIRE, mlimani kwa Bwana inapatikana leo hii, leo hii, kama ni mume wangu unavyosema inapatikana, mume wangu akapatikane sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu nampokea mume wangu kwa njia ya imani katika jina la Yesu. Amen.
Leteni watoto wake hapa. Wachungaji, tuweke mikono kwa watoto wote. Pena yanu, pena ramoita, mira boshete, pena yanu, sogeze hapa. Pena ramoita, ripa shata, kila nguvu inayosababisha binti huyu asisome vizuri, ninaiamuru leo, toka kwa jina la Yesu. Roho za ukoo, mizimu, out, toka. Roho za ukoo, roho za mafatilizi, out.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sasa hivi. Sasa hivi. Toweka. Toweka. Pepo kuzimu. Toweka. Out. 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 Toweka. Kuzimu. Out. Chomoka. Pepo. Pepo za ukoo. Out. Chia maisha ya huyu mtoto. Chia maisha yake. Toweka. Out. Chia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Free. Mighty name of Jesus. Free. Chiliwa katika masomo yako. Mighty name of Jesus. Kuanzia sasa. Free. Mighty name of Jesus. Sogezee maiki. Sema Yesu.
Yesu.
Nakuja kwako.
Nakuja kwako.
Naomba uingie ndani yangu.
Naomba uingie ndani yangu.
Ufanye kituo na makao ndani yangu.
Ufanye kituo na makao Ndani yangu.
Unisaidie katika masomo yangu.
Unisaidie Katika masomo yangu.
Kuanzia leo nitaishi maisha matakatifu.
Kuanzia leo nitaishi Maisha matakatifu.
Sitakutenda dhambi.
Sitakutenda.
Ninakukaribisha Yesu uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakukaribisha uwe Mwokozi Maisha yangu.
Roho Mtakatifu ingia ndani yangu.
Roho Mtakatifu Ingia ndani Kuanzia leo naamini na kuokoka Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninaamini na kuokoka kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu Kunipokea.
Asante Yesu kwa kunisamehe katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kunisamehe Katika jina la Yesu.
Ije maiki kwa huyu dada huyu. Sema Yesu.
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 Nakupokea.
Nakupokea.
Uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe ni Mwokozi Wa maisha yangu.
Kuanzia leo ninakataa kazi ya shetani, mapepo na majini, kuzimu.
Kuanzia leo ninakataa kazi ya shetani, mapepo na majini, Kuzimu.
Ninakataa kazi zake na kukaribisha Yesu uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakataa kazi Ninakukaribisha Yesu uwe Mwokozi Wa maisha yangu.
Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, nisaidie kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, nisaidie kuishi maisha matakatifu Katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Kunipokea.
Amen.
Amen.
Naomba kwa pamoja sasa wachungaji tuwawekee mikono wote tukaombe ulinzi wa kimungu juu ya familia hii yote. Tuweke mikono juu yao. Baba, katika jina la Yesu, naleta familia hii mikononi mwako. Nauliza ulinzi, e Bwana. Baba, walinde watu hawa. Baba, watunze watu hawa. Wafunike na roho za kuzimu, roho za kiukoo, mapepo na majini, mashetani na kila nguvu za namna zote. Kuanzia leo wafunikwe na ulinzi wako, watunze, watetee, wapiganie katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya kazi kubwa Yesu anayo. Nikuombe mchungaji Mambona tuletee matangazo haraka haraka tumalize, watu waende wakapumzike. Amen.
Achia maisha yake haraka kwa jina la Yesu. Toka, achia. Toka, achia. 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 Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia moja.
Maombi waende naye. Watu wa maombi kina Agnes, nendeni naye kule, nendeni naye kule. Mpeleke.